Na 16. Tuanze na gazeti la Uhuru ambalo linaandika kuhusiana na kauli iliyotolewa na Rais mstaafu Benjamin Mkapa akisema fanyeni kazi, acheni kuilaumu serikali. Na katika habari picha anaonekana hapa Benjamin Mkapa akikata utepe kuzindua kitabu cha uchumi wa kisiasa wa mabadiliko ya Tanzania wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 8 wa kigoda cha Mwalimu Nyerere uliofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapo jana. Anaonekana pia makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Rwekaza Mukandala. Mrema awazodoa wapinzani, awataka wamwache Rais Magufuli afanye kazi, aitaka serikali kuwamulika viongozi wa dini. Profesa Lipumba apingwa kila kona ni habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Habari Leo linaandika simu feki kizaazaa kufungwa rasmi kesho, wateja wengi wasaka simu halisi, kampuni 4 za simu za jitosa zatoa ofa ya simu nchini, TCRA yasema hakuna muda wa nyongeza kwa simu feki. Wabunge waliosusa wazidi kubanwa, Mrema awataka kurudi bungeni, askofu awajia juu. Gazeti la Mtanzania linaandika Ulimwegu wataka Kikwete ashtakiwe, asema ni kwa kuisababishia hasara ya serikali pamoja na mawaziri wake. Kinana awataka watawala kuwanyenyekea, kuwasikiliza wanaowaongoza. Ni katika kigoda cha Mwalimu Nyerere hapo jana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na katika habari picha wanaonekana viongozi mbalimbali au washiriki ambao walikuwepo katika kongamano hilo. Lowassa amlima barua IGP Mangu ni waziri mkuu wa zamani aliyekuwa mgombea urais wa Chadema kwa mwamvuli wa Ukawa. Edward Lowassa amemwandikia barua mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu. Katika barua hiyo, Lowassa amehoji hatua ya jeshi hilo kupiga marufuku mikutano na maandamano kwa vyama vya siasa vya upinzani nchini. Gazeti la Jambo Leo linaandika kuhusiana na habari hiyo kuhusiana na Lowassa, lakini pia mgomo wa madereva UDART bado waendelea. Ni kuwa madereva zaidi ya 50 wa mradi wa mabasi yaendayo haraka UDART wanadaiwa kugoma wakidai nyongeza ya mshahara, na wanaonekana hapa katika habari picha wakiwa nje ya ofisi za UDART Jangwani jijini Dar es Salaam. Lipumba asahau kabisa uwenyekiti CUF ni Maalim Seif. Habari hii inaandikwa na gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Majira linaandika kuhusiana na Lowassa, lakini linaandika pia kuhusiana na sakata la meya Mwanza laibua tafrani CCM. Tugeukie katika michezo. Gazeti la Dimba linaandika Mo aitosa Simba Sports Club, anunua timu ligi kuu, na pia Yanga ajifua usiku wa manane Uturuki, na linaandika pia Yanga njia nyeupe CAF. Tuhitimishe na gazeti la Champion ambalo linaandika Pluijm amfua kesi saa 6 usiku, awashukia wa Algeria, abadili programu, afanye kikao na Dante Juma Mahadhi, Mayanja mguu ndani mguu nje. Tuishie hapo kwa sasa mtazamaji, katika dondo hizi za magazeti ya awamu ya kwanza, na tupate tangazo kabla ya Gabriel.